Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 2022, siku ya Ijumaa, ikiwa ni juma la 4 la Kwaresma, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Hugo wa Grenoble, askofu. Masomo yetu, somo la kwanza linatoa kitabu cha Hekima ya Sulemani sura ya 2 aya ya kwanza na aya ya 12 hadi aya ya 22. Injili yetu ni Injili ya Yohane sura ya 7 aya ya kwanza hadi aya ya 2 na aya ya 10 na aya ya 25 hadi aya ya 30. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Yohane sura ya 7 aya ya kwanza hadi aya ya 2 na aya ya 10 na aya ya 25 hadi aya ya 30. Wakati ule Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya, maana hakutaka kutembea katika Uyahudi, kwa sababu Wayahudi walikuwa wakitafuta kumuua. Na sikukuu ya Wayahudi, sikukuu ya vibanda, ilikuwa karibu. Hata ndugu zake walipokwisha kukwea kuiendea sikukuu, ndipo yeye naye alikwea, si kwa wazi, bali kana kwamba kwa siri. Basi baadhi ya watu wa Yerusalemu wakasema, Je, huyu siye wanayemtafuta ili wamuue? Na kumbe anena waziwazi, wala hawamwambii neno. Yamkini hao wakuu wanajua hakika ya kuwa huyu ndiye Kristo. Lakini huyu twajua atokako, bali Kristo atakapokuja hakuna ajuaye atokako. Basi Yesu akapaza sauti yake hekaluni akifundisha na kusema, mimi mnanijua na huko nitokako mnakujua. Wala sikuja kwa nafsi yangu, ila yeye aliyenipeleka ni wa kweli, msiyemjua ninyi. Mimi namjua kwa kuwa nimetoka kwake, naye ndiye aliyenituma. Basi wakatafuta kumkamata, lakini hakuna mtu aliyeunyosha mkono wake ili kumshika, kwa sababu saa yake ilikuwa haijafika bado. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tunayotoka kusikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kuacha tabia ya kumpinga Kristo. Tukiongozwa na wazo hilo kuu, tuanze tafakari yetu. Ndugu zangu, wengi tumekuwa tukisikia neno mpinga Kristo na pengine tukajua kwamba mpinga Kristo ni Ibilisi. Lakini mpinga Kristo bado naweza kuwa mimi au wewe mpenzi msikilizaji. Tunaweza kuwa wapingaji wakubwa sana wa maandiko matakatifu ya Yesu. Tunaweza kuwa wapingaji wazuri sana kwa kuwasababisha wenzetu washindwe kukutana na Bwana wetu Yesu Kristo, na hivyo kutufanya kuwa sisi ni wapinzani wa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini kipindi cha Yesu, Yesu alikutana na pia na wapingaji, watu waliokuwa na chuki na Yesu, watu waliokuwa na hasira na Yesu. Hawakuwa na hasira kwa sababu gani? Kwa sababu sio sababu nyingine kubwa, ila tu ilikuwa ni wivu na kuambiwa ukweli. Kwao hayo mambo yalikuwa ni makubwa na magumu sana kuyaelewa, na hivyo walikutokea kumpinga na hata kutaka kumwangamiza Bwana wetu Yesu Kristo. Na ndio maana injili yetu ya leo inaanza kwa kuonyesha jinsi Wayahudi walivyokuwa wakiulizana kwamba je, yule atakuja kipindi hiki cha Pasaka au atakuja? Kwa sababu walikuwa wamezoea kumwona Kristo akija na shangwe, watu wengi wakimsikiliza, lakini safari hii akaingia kwa sirisiri, na walikuwa wakijiuliza kwamba je, atakuja au hatakuja? Sasa Injili yetu ya leo inamweleza Yesu akifanya shughuli zake kwanza akiwa Galilaya, maana yeye hakutaka kutembea sehemu za Uyahudi kwa sababu Wayahudi walikuwa wanatafuta kuweza kumuua, na hivyo saa yake ilikuwa bado haijafika. Hivyo Yesu anajiweka katika mazingira yasiyo ya wazi, anajiweka katika mazingira ambayo ni hatarishi. Hii ni kwa sababu, mpenzi msikilizaji, Yesu alijua kuwa saa yake ya kutoa uhai wake kwa ukombozi wetu ilikuwa bado haijafika. Na hivyo Yesu hakutenda ovu lolote, ila tu watu walikuwa ni wapigaji, na hivyo walipiga mambo yake, walipiga mafundisho yake, walipiga miujiza yake, hata wakataka kumuua. Uovu tunaoona katika jamii yetu, mpenzi msikilizaji, ulikuwepo hata kabla ya kipindi cha Bwana wetu Yesu Kristo na hata kipindi chake, na tunaona jinsi wanavyompiga leo katika injili yetu. Tunasikia, mpenzi msikilizaji, watu wasio na hatia wakinyanyaswa katika jamii yetu, wanatendewa maovu kwa kupoteza uhai wao kwa sababu tu ya watu kutokupenda kuambiwa kweli, ya watu kupinga mambo msingi ya imani yetu. Lakini mpenzi msikilizaji, inawezekana hata leo wapiga Kristo wapo, tena Wakristo wanaopanga mbinu za kumuua Yesu kwa kuharibu mafundisho yake, kwa kuharibu watu wake na kuwafanya watu wengine waweze kupotea kabisa katika kumwamini Yesu. Lakini mpenzi msikilizaji, tunasikia jinsi watu wanavyofundisha uongo dhidi ya injili ya Yesu. Tunasikia misaada mbalimbali ikitolewa ila kwa kubali masharti ambayo ni kinyume kabisa na maadili ya Kikristo. Kumbe mpenzi msikilizaji, mimi na wewe tunaalikwa kuwa mbali kabisa na mipango ambayo ni hatari kwa imani yetu, mipango ambayo ni hatari kwa watu wengine kushindwa kukutana na Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo basi tumuombe Mungu atusaidie sisi ambao kama tuna tabia ya kumpiga Kristo, basi tuache tabia ya kumpiga Kristo na tumueleze shida zetu yeye, licha ya sisi kupitia magumu, changamoto mbalimbali za maisha, hasa ya kuwa wafuasi wa Kristo. Tusikate tamaa, tumwangalie Yesu aliyepigwa mpaka kuuawa, atuimarishe na sisi tuweze kuyapitia hayo yote na kuyabeba vema. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetoka kwenu nami Shemasi Emmanuel Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia mwezi mpya mwema huu wa 4, uwe na baraka, uwe wa mafanikio katika maisha yetu, katika biashara zetu, katika shughuli zetu na katika kazi zetu. Na neema na baraka za kipindi hiki cha Kwaresma ziondoka pamoja na sisi siku zote za maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo.